Ufugaji nyuki ni uchumi, ufugaji nyuki ni pesa, ufugaji nyuki ni maisha, na hii yote ni kuelekea maandalizi ya mkutano wa wafugaji nyuki au wadau wa sekta ya nyuki duniani Apimondia mwaka 2027 ndani ya bara la Afrika, Tanzania na hususan ndani ya jiji la Arusha.
Rais wa wafugaji nyuki duniani yuko hapa nchini na ujio wake amekuja kwa ajili ya kuangalia maandalizi, kushirikiana nasi katika maandalizi, kushauriana, lakini pia sambamba na hilo amekuja kwa ajili ya kushiriki maonyesho ya kimataifa ya asali ambayo yalifanyika kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 21 pale jijini Dar es Salaam.
Kuelekea maandalizi haya basi, imekuwa ni ziara ya mguu kwa mguu, mti kwa mti, mzinga kwa mzinga, pori kwa pori ya wadau hawa wa sekta ya nyuki katika ardhi ya Tanzania kutoka katika Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini hapa wakiwa wameongozana na ujumbe mzito wa rais wa wafuga nyuki duniani kwa maana ya Apimondia. Huyu ni Dr. Jeff naye amefika hapa.
So in 2027, building a new Congress Center, we'll be here. We'll be here, no doubt. And I've looked at both honeybees and stingless bees here in Tanzania, and you have so much to show the world about the diversity of beekeeping that occurs. Stingless bees, regular bees, it's beautiful. So Tanzania is a hugely diverse ecosystem, but the beekeeping is so beautiful from, we call them traditional hive, log hive, different hives, top bar hives, and even well, not modern hives, movable frame hives. There's so much diversity in the beekeeping, and then you have the stingless beekeeping. So you need to come to Tanzania in 2027 to join Apimondia and learn about the bees and beekeeping of Tanzania and the other beautiful things that Tanzania has to offer.
Our President, Madam Samia Suluhu Hassan, she's now watching you. Probably send a very short message from what you have observed from the honey show and to the field.
So Her Excellency, I know that you know the value of bees, but I just know that you'll support the Apimondia Congress, and you already are supporting the bees and beekeepers of Tanzania. So Her Excellency, thank you for all your support, and we look forward to seeing you in 2027.
Kimsingi viongozi hawa au viongozi wa Apimondia waliokuja hapa wameridhika kwa namna ambavyo Tanzania tunavyoendelea kujiandaa, na wamesisitiza tuwe na kasi hiyo hiyo ili itakapofika mwaka 2027 basi mambo yawe bamba.
Please come to Tanzania in 2027. We'll greet you there. I've been warmly welcomed here. So yeah.
Our President, Madam Samia Suluhu Hassan, she's now watching you. Probably send a very short message from what you have observed from the honey show and to the field.
So Her Excellency, I know that you know the value of bees, but I just know that you'll support the Apimondia Congress, and you already are supporting the bees and beekeepers of Tanzania. So Her Excellency, thank you for all your support, and we look forward to seeing you in 2027.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hapa ni Tarangire, na hii ni Kadoshi TV.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.